Hatari. Sifa kwanza kabisa ni wale ambao hawako tayari kukutaja kwenye fursa. Yaani hao ni marafiki zako kweli, mko nao, mna spend time, lakini unashangaa ana fursa ya kukutaja, anajua uwezo wako, anajua uzoefu wako, anajua kitu gani unaweza ukakifanya, lakini ikitokea fursa ni mgumu sana kukutaja. Anapata kigugumizi kukutaja. Yaani yuko tayari arecommend watu wengine, lakini sio wewe. Yuko tayari awasemee watu wengine ambao wanafanya kitu kama wewe, na sio kwa sababu hauna uwezo wala sio kwa sababu wewe sio bora, basi tu yani anaona kama vile akikutaja atakuwa amekupendelea sana. Hawa ndio wale ambao unakuta hata ukiwa unafanya biashara wako tayari wakamchangie mtu mwingine, lakini wasikuchangie wewe. Wako tayari wakanunue vitu vingi kwa mtu mwingine, lakini sio wewe. Wako tayari wamuengage mtu mwingine kutoa huduma, lakini sio wewe. Hawa tunawaita ni marafiki hatari. Kwa maneno mengine, hawa ni marafiki ambao ukweli ni kwamba sio kwamba wanakutakia mema sana, pengine kuna kitu wana gain tu kwako, lakini sio watu ambao wanakuangalia wewe kama wewe na wanafurahia kukua kwako. Jambo la pili ambalo inaonyesha huyu ni rafiki hatari ni kwamba hawaamini katika ndoto zako. Yaani watu ambao kila siku ukiwaambia kuhusiana na unachotaka kufanya kwenye maisha, future yako, ndoto zako, mipango yako, malengo yako, ni watu ambao hawaamini kabisa. Ni watu wanakudoubt kila siku. Na ili kuonyesha wanakudoubt, cha kwanza hawakupi support yoyote katika unachokifanya. Lakini cha pili, kila siku watakuwa wanakukriticize, wanakukosoa. Ukiambia nataka kufanya hiki, ah bana wewe, mimi nakujua wewe, hujawahi kufanya hiki kitu. Au ukiambia nataka kufanya sio kuanzisha biashara, wewe biashara umeanza lini bana wewe? Mimi nakujua wewe sio mtu wa biashara bana. Kila unachowaambia wanakukatisha tamaa, hawaamini kabisa katika ndoto zako. Na mwisho ukiwa mng'ang'ania nakwambia nenda basi, tutaona, tutaona kama unanibishia utaona, utarudi hapa ukiwa hujafanikiwa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tunawaita ni marafiki hatari. They don't support you at all, they don't believe in your dreams. Namba tatu ni kwamba hawapatikani kwenye changamoto zako. Ni watu ambao ukiwa na changamoto hawapatikani. Umepata changamoto, kuna kesi polisi. Umepata changamoto, umefukuzwa kazi. Umepata changamoto, una pesa. Umepata changamoto, sijui kwenye nyumba, kodi, kuna changamoto. Ukiwa na changamoto hawapatikani hawa watu. Wanaanza kuwa busy, utashangaa niko busy bwana, nimesafiri, sijui. Wakati mwingine wanaweza taka kuzimia simu. Hawako tayari kukusaidia. Lakini pia ukiwa kwenye changamoto, kwa mfano inaleta aibu au changamoto, umekuwa down sana, umeshuka chini, hawako tayari kuambatana na wewe. Yaani hawako tayari kujiambatanisha na wewe, wanaogopa, nikiwa pamoja naye maana ile aibu yake hiyo aibu yangu. Yaani ni watu ambao wanakuwa na wewe tu katika wakati ule ambao unang'ara. Wakati ukifika wa changamoto ambazo zinaharibu jina lako pengine, au umepata changamoto fulani za kijamii, hawako tayari kuambatana na wewe. Wanajikana, wakiulizwa na watu wanakuwa kama Petro vile alivyoulizwa kuhusu Yesu, ambaye tunaona kama wanamjua, hey, huyo mtu hata simjui kabisa. Na hao ndo wako hivyo. Wakiulizwa mtu fulani unamfahamu? Mimi hapana. Mbona tulikuwa ulipiga naye picha? Hamna, ilikuwa ni picha tu, tukutana tu pale. Yaani watu ambao wanakukana kabisa kama vile hawakujui. Na ya mwisho kabisa, marafiki hatari ni wale ambao wanaamini lazima wakuzidi kwenye kila kitu. Yaani hawa wenyewe wanasema wewe ni rafiki yangu, lakini hutakiwi kunizidi. Kwa kwenye hela wanataka wakuzidi, kwenye umaarufu wakuzidi, akili mkianza kubishana vitu, ufahamu, mawazo, lazima wakuzidi. Kila kitu wanataka wakuzidi. Siku tu ukianza kuwazidi ni tatizo umetengeneza. Kwa hiyo ni watu ambao wanaamini wewe lazima siku zote uwe chini yao. Siku ukianza kufanikiwa zaidi yao wanachukia. Siku ukianza kuonekana wewe unapendelewa, unapata fursa zaidi yao, wanachukia. Yaani watu ambao wanaamini hata kwenye elimu wanaamini wao wanatakiwa kuzidi. Mawazo hivyo, mkianza kuchangia mawazo, anataka wazo lake ndio lishinde. Ukianza kumuona mtu ana dalili hiyo, kila kitu anaamini lazima akuzidi. Yaani anaamini ni rafiki, lakini anajiact kama vile ni kaka mkubwa kwako au ni dada mkubwa kwako. Lazima akuzidi kwenye kila jambo. Ukiona hiyo dalili, ujue ni dalili mbaya. Na wakati mwingine watakushauri vitu au watakukatalia vitu, si kwa sababu wanaona uwezi, ila kwa sababu wanaona ukivifanya utazidi kuwa mkubwa zaidi yao. Kwa hiyo hao tunawaita ni marafiki hatari. Sijajua kwenye maisha yako kama umeshawahi kukutana na rafiki hatari yoyote yule. Ukikutana naye uwe makini naye, anaweza kukurudisha nyuma sana.